Ni mtoto lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu.
Alright, asante sana. Na tunakuja kupata chitu kwa jina la mtoto Lumuchele
Tufunge macho na tuombe.
from Kakamega Chimoi Kwambu. Sikiza maombi mtazamaji.
Baba, tunashukuru kwa chakula inapobarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Na ni baada tu ya mtoto Lumuchele kuweza kukula chakula sahani moja, lakini pato anasema chatosheka. Sasa aliamua kuenda kujiongezea ingine, na hiyo ni tabia ya Waluhya. Si kila mtu anapenda chakula hapa duniani isipokuwa tu Mluhya peke yake. Kama unadhani ni uongo na umekaa karibu na Mluhya, hebu muulizie kama anaweza kula chakula. Ni wakati mtoto Lumuchele anafika kwa jikoni, jitu akiwa amekupepea sahani na kijiko na kikombe. Akainua sufuria ya chai akimwaga chai kwa kikombe. Sasa akaamua kutoa sufuria yake kando. Ni wakati tu anachota maharakwe akiweka kwa sahani. Akaendelea tu kupakua akiweka kwa sahani. Na hapa kuna mambo, mtazamaji tafadhali usisonge mbali. Mpaka jitu limefika mahali pa kulamba sufuria. After tu kulamba sufuria, akaamua kumwaga kwa sahani. Kisha akaona kwa sahani hata kula ashibe. Sasa akaamua kumwaga tu kwa sufuria, kulia kwa sufuria. Akaanza kupakua akimwaga kwa sufuria yenye anataka kukulia nayo. Sasa ameamua hata kulia kwa sahani tena, ameamua tu akulie kwa sufuria. Na mtazamaji, hiyo ni tabia ya Waluhya. Kisha akaamua kuchukua sukari amwage kwa chai. Akachukua polepole, kisha akafungua polepole polepole. Akaamua kuonja marakwe. Akalamba paka na kijiko. Mwaga sukari kwa chai polepole polepole. Mtazamaji, kumbuka budget imepanda, hata kama ni mimi lazima nimwage polepole polepole. Mluhya akiamua kukula chuangi ya kesho. Bado hajaanza kukula, hiyo ilikuwa tu kuonja, bado hajaanza kukula. Akakoroga vizuri sukari itoshe kwa chai. Akakunywa kidogo aone kama iko sawa ama haiko sawa. Akaamua kukunywa na chakula. Huyu si mtu unaweza weka kwa meko atapike chakula. Utapata na kuletea sufuria bure. Unaweza kuwa umengojea chakula kumbe amekulia kwa meko amemaliza yote. Pata hajaanza kukula, ni wakati sasa amemaliza kupakua, sasa anataka kuanza kukula. Akaamua kurudisha sukari mahali alitoa. Kumbuka bado hajaanza kukula, hiyo ingine ilikuwa kupakua na kuonja. Hii ni kuonja tu, bado hajaanza kukula. Ni wakati sasa anaenda kukula, anaenda akionjaonja kwa njia. Na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa sitting room. Upande wa sitting room ni wakati mwanaume anatokelezea sasa na chakula yake. Kuna venye amekuja kwa sitting room na chakula lakini amesahau kuzima taa kwa jiko. Nafikiria sijui arudie ama asirudie. Sasa ameamua acha apeleke vitu kwanza alafu atarudi kuzima taa baadaye. Ni wakati anaenda kwa jikoni kuzima taa.
Ameshafika kwa jikoni, ndo huyo anatokelezea, ndo huyo akasima. Sasa ni wakati anarudi kwa sitting room. Akafunga mlango polepole. Ni wakati anaketi chini anataka kukula.
Tufunge macho na tuombe.
Kisha akasema kabla ya kukula wacha aombe kwanza.
Baba, tunashukuru kwa chakula inayotubarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Akaamua kuchukua chakula yake aanze kukula. Akaamua kukula polepole polepole. Na mtazamaji, mtu kama huyu akikupigia simu akwambia takhaniche kukendere sabulano bwongene, lazima ujipange. Kama tu chakula peke yake anakula sufuria mzima. Na sasa mtu kama huyu akikuja sanaweza kula kumalizie bajeti yako. Huyu si mtu unaweza karibisha ovyo ovyo. Na huyu ukimuita kwako lazima ukuwe umejipanga kabisa. Huyu si mtu unaweza kuwa unakula na umwambie karibu. Huyu ukimwambia karibu anakuja anakula. Kisha ameamua kutoa shati. Amechoka kukula na t-shirt, sasa ameamua kutoa t-shirt ndiye akule tu tumbo wazi. Amekula mpaka akaamua kujishika kwa kichwa. Waluhya ni watu wanajulikana kila mahali. Ndio kwa maana ukiona Mluhya ameitia Mluhya chai, aletangi pinika yote. Unajua huwa anafanya aje? Ataleta chai kwa pinika, lakini hatawacha hapo hivyo pinika. Atakumwagia tu kwa kikombe na kisha anarudisha kwa jikoni pinika. Mluhya si mtu unaweza achia hapo hivyo pinika. Mluhya ukimwachia pinika na wewe urudi huko hivyo uende uendelee na shughuli zako. Utasikia tu kifuniko ya pinika ikiongea. Ni wakati tu mtoto Lumuchele ameamua kuvaa t-shirt. Na si ati amemaliza, bado ndiye amefika katikati. Na huyu ni mtu akiamua kukula, ajuangi kesho kutakuwa aje. Hataki kujua hata kama kesho atahitaji kukula. Bora tu yeye amepata chakula leo na akakula yote. Hawa ni watu wanashindanga wakisumbua neighbor. Ukiwa jirani ya mtu kama huyu, uko na shida kubwa sana. Amekula mpaka akaamua kulala akaamka. Na huyu si mtu anakula kushiba. Na huyu si mtu anakula kupakisha. Na mtazamaji, si lazima ukule chakula yote ndio ionekane umekula. Unaweza kula tu kidogo bora ushibe na ingine uache ya kesho. Ukikula umalize utaanza kusumbua majirani. Si poa kusumbua majirani. Mtoto Lumuchele anakula tu mtoto akiwa amemwangalia. Amekula mpaka ameamua kwenda kulala.
Ni mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu.
Ameamua sasa kwenda kulala. Sasa itabidi tuwaonyeshe nyumba ya mtoto Lumuchele venye inakaa ndani. Sasa tutaenda moja kwa moja hadi upande wa nyumba, tuweze kuangalia venye nyumba inakaa ndani.
Warembo ngo.
Nyumba ya mtoto Lumuchele. Lakini mtazamaji, itabidi nisamee kidogo juu kwa vile hatuwezi rekodi mtoto Lumuchele akiwa amelala kwa kitanda, ni mtu mkali sana. Sasa imebidi tungoje mtoto Lumuchele kama hayuko, alafu turukie kwa dirisha tukuje tuanze kurekodi nyumba tuone venye nyumba inakaa ndani. Sasa hapa hivi, hii ni kiti yenye unaangalia, hii ni kiti hapo hivyo ni kuna box. Hapo kando ukiangalia utaona kuna kitanda imebomolewa, Lakini hiyo ni kawaida ya mtoto Lumuchele. Ni mtu mwenye anapenda kubadilisha badilisha vitu, ni mtu mwenye anapenda kununua nunua vitu. Ukiangalia pale kando utaona kuna TV. Ukiangalia pale utaona kitu kama saa, lakini imechongwa na mbao. Utaona kuna dirisha, utaona kuna TV pale, kuna paka chaki ya kuchemsha maji pale hivyo, kuna nini ya kusukua paka meno. Ni mtu mwenye anajipanga, hataki kunuka mdomo.
Ngoja ngoja, wengine wanachukua. Warembo ngoja ngoja, wengine wanachukua.
Na mtazamaji, hapa penye tumefika mwisho wa sinema. Mi niite tu DJ Ruben mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu. Sijui nisalamie watu wawili. Wacha nisalamie mtu mwenye anaitwa Isaac Ainda from Kwambu. Wacha nisalamie mtu anaitwa Lupao from Chamavere. Wacha nisalamie mtu anaitwa Chief ule wa potapota, si chief ule wa kuandikwa kwa kazi ya serikali, ni ule wa potapota.